أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله أفني بها عمري. لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي. لا إله إلا الله أخلو بها وحدي. لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله نبينا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waislamu, na habari tatu na zote nzuri, lakini nichagulieni habari moja. Nitaka kuzungumzia madhila wanaokutana nayo wanaume katika kazi zao na hasa pia katika ndoa. Maana jamii haioni kwamba mwanaume anateseka, huona mwanamke, lakini wanaume ni watu ambao watakiwa kurehemewa na thamani yake haionekani, hasa zama hizi. Hiyo ilikuwa maudhui ya awali na hii ni ngeni. Lakini maudhui ya pili ilikuwa tuangalie jinsi ya kupata hela na neema na maisha kupitia salatu ala nabii, kupitia idadi na sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la mwisho kuna qasas alqurania, kuna historia pana sana ya bwana mmoja anaitwa Dhulkarnain, na historia yake ina mambo makubwa. Sasa yote haya natamani tungeyasema, lakini haiwezekani kwa kikao kimoja. Basi shawiruni, pate rai zenu. Sasa ndani ya rai na kushauriana lazima kuna nusra na msaada wake Allah. Tumpitie Dhulkarnain au tumpitie Mtume sallallahu alaihi wasallama au tuelezee kidogo madhila wanaokutana nao wanaume. Na hizi ni fikra tu. Sheikh Hamisi, unatuambiaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Kwanza nafikiri tumalizie hadithi ulioondoka naye Jumatano iliyopita, tukatufuatilia mpaka kule, alafu hatuja kukuta.
Ilikuwa ni hadithi gani?
Tulikuwa na hadithi kuhusu Musa na habari ya kumalizana na Firauni pale.
Okay.
Pale kila mtu alikuwa amekaa attention kupokea kile cha kumalizia.
Sawa sawa.
Sasa sijui, lakini kwa mawazo yangu mimi, yaani baada ya ile alipopewa utume, alipoonyeshwa kuhusu moto, akaonyeshwa mpaka anaenda sasa na mtihani wa yeye na wale wachawi kufika pale, anaondoka sasa na kaka yake Haruni pale ndo kwenye maji ndo ulipoishia.
Naam. Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwenye maji pale.
Sasa kama ungetumalizia ile, hata kama kutakuwa na muda basi tutakuja kuelezea haya mazile ya wanaume wanaopitia. Najua hii itakuwa inawagusa wengi.
Basi nilishasahau kama tuliacha kiporo cha Nabii Allahi Musa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa. Hapo tuwa hapo tutaanzia hapo inshallah. Nabii Musa amesimuliwa ndani ya Qur'ani. Ana wake wanne Nabii Musa. Maana hili tulitaje kabisa. Lakini ni mtume wa 15. Lakini ni uli lazimi minar rusuli. Kuna mitume 7 au 5 ambao wana majukumu makubwa, tunawaita uli lazimi minar rusuli. Ndani yake Nabii Musa. Lakini Nabii Musa ni rajulun murabba'un. Katika binadamu ni mwenye nguvu nyingi, hakuna mfano wake. Japo mitume huwa wanakuwa na nguvu za watu 50 mtu mmoja. Lakini kama tunavyomwona mtume ni mtukufu sana sallallahu alaihi wasallam. Zaama bani Israil Musa akramu nnas ala Allah. Pia walikuwa wakiitakidi Nabii Musa ni mtu mtukufu mno. Lakini Nabii Musa ni mtu pekee duniani alianza kutafutwa kuanzia tumboni ili auawe. La ilaha illa Allah. Lakini pia amekuja kuonesha kudra ya Allah. Wanasema wanachuoni 73 mawdhi'a dhukira qissa Musa fil Qur'ani. Kisa chake mara 73 kimetrendi. Kisa chake ni kingi kuliko mitume wote, kimetajwa kila sehemu kisa cha Nabii Musa. Nafikiri tulielezea Firauni alipataje uongozi bila shaka, eh? Na tukaona kudra ya Mwenyezi Mungu. Tulimuona Nabii Musa alitoroka mji akaenda mpaka Madian, na kule Madian alipata rungu ambalo rungu lile aliteremka nalo Nabii Adam kutoka mbinguni. Lakini baada ya rungu lile akakabidhiwa Nabii Shuaib, na Nabii Shuaib then baadaye akamkabidhi Nabii Musa. Huku Nabii Musa alayhi salam hajui, jazakallah khair, hajui kwamba lile rungu lile lilikuwa lina kitu gani, lakini aliona ishara nyingi. Alipoliweka chini likaota mti, akichungia wanyama wanazaa sana. Alikaa miaka 10 Madian. Baada ya mwaka 10 akapewa mke, akalala naye mke wake, akashika mimba. Baada ya kushika mimba akaomba aondoke na mke wake kutoka nchi ya Jordan. Tukumbuke alikimbiaga kwa mguu Na kutoka Misri mpaka Jordan pana umbali wa kilomita 650 au 700, sawa bin sawia kwa mguu kutoka Dar es Salaam mpaka Singida kupita Dodoma, umbali mkubwa. Lakini kwa kukimbia kifo yanawezekana, pengine si yeye nasi inawezekana pia. Sa hofu ni katika mitihani mizito mno. Nabii Musa wakati anarudi njiani na mke wake, wakapita sehemu kuna baridi kali, baridi mbaya. Baridi ile ikampelekea mkewe kushika ujauzito pale pale, kushika uchungu wa kujifungua. Alipata mitihani sana Nabii Musa. Sasa ikabidi mkewe ajifungue barabarani kwa baridi iliyokuwa kali. Baadhi wanasema wakati ule ulikuwa mchana. Sasa ile baridi wanatetemeka, akaona ad-dukhan, akaona moshi unatoka sehemu. Lakini wengine wanasema ilikuwa ni usiku. Anasa min janibi turi nara, aliona moto. Waqala li ahlihim kuthu inni anastu nara, akaambia familia yake, mimi nimeona moto. La'alli atikum minha biqabas. Sasa kaeni hapa, naweza nikaja na makaa ya moto tukawasha mkaota. Au ajidu ala nari huda, au kupitia moto naweza nkapata hidaya, nkapata uongofu, nkapata instruction, mwongozo. Lazima kuna kitu nitajua tutafanya nini. Allah anasema walamma ataha nudiya ya Musa. Alipofuata ule moto aliona maajabu makubwa. Kwanza akauona moto ule hauko pale alipouona intikalia, kama umehama, uko juu kwenye jabali, na jabali ile kupanda kwake masaa 4. Tena katika jabali lile, la ilaha illallah. Watu wengi wakienda pande zile za Masri, ukifika asubuhi wanaona kama jua linachomoza pale, na watu wengi huona jua linachomoza pale. Lakini huyu bwana ambaye tulitaka kumsimulia leo, Dhulqarnain, yeye katika dunia hii wallahi alishawahi kwenda mashariki ya dunia, shuruqi shams wa min magharibiha, mpaka pale jua linapochomoza. Unajua ulimwengu huu si huu tu peke yake. Mtume ni kiongozi mkubwa. Mtume muone hivi hivi. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ukisema alamina ni jamu ya alam, ni wingi wa miulimwengu. Hii miulimwengu ipo karibia 40 au 30 na kitu. Kuna milimwengu inaishi majini peke yake, na kuna milimwengu ya wanyama ambao wanyama wengine tuseme wametaifishwa, angekuwepo leo habari zingekuwa kubwa. Kuna wanyama wamepotea duniani kwa sababu ya sharafa ya mtume. Yaani acheni jamani, mtume kitu chengine sana. Hii kuambiwa tumekutuma uwe ni rehma, kabla hajatumilizwa mtume, dunia hii ilikuwa haina utulivu kabisa, ilikuwa ina tabu nyingi, hadith wala haraj. Kwanza mtu akifanya dhambi mnakula bakora nyote nyote nyote. Yaani mtu kajifungia sehemu anafanya dhambi zake, mitihani nyote. Dunia ilikuwa haina utamu huu. Mpaka Nabii Musa siku moja anaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu wewe ni mwadilifu mno, inakuwaje hii hali mtu anafanya uovu tunaadhibika sote? Ndo kisa akaletewa usingizi, nuas, usingizi ambao huwezi kushtuka. Akaja siafu akamng'ata, akashtuka.
Akamuua siafu yule, akaona na wengine wamepanga msururu, akawatia mafuta taa wote akawachoma. Mwenyezi Mungu akamwambia, mbona umeamka? Ambia, nimeng'atwa na siafu, kisha nimemuua na wengine pia nimewachoma moto. Sasa kwa nini kakung'ata mmoja umemaliza wote? Asema samaki mmoja akioza ni wote, na huyu pia anaweza akaja akanishambulia huyu. Akasema basi ndio hivyo Musa bana, hata mimi akiniasi mmoja nateketeza wote, kwa sababu inawezekana wengine wakaiga. Maneno akawa na mizani. Lakini alivyokuja Mtume kwa ile rehma, kuna viumbe wameondoshwa. Mfano, kuna ndege wanaitwa bakhati, wazungu wanamuita rock, yani wanamuita mwamba. Ndege huyu alitoweka baada ya miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Sasa ndege mwenyewe huyu tembo yule ndo anabeba ndo chakula cha mtoto wake. Haya sasa, angekuwepo leo ungemweza kwa bunduki huyu? Ingekuwa hatari kubwa. Kaondoshwa. Lakini huyu bwana anaitwa Dhulkarnain, siku miongoni mwa siku akiwa na ndugu yake Khadr, takuja kuitaja dhikri yake, taka kuunganisha tu ili Jabal Tuwa ili. Mwenyezi Mungu alimueleza, na katika kumueleza katika habari zake katika Qasas al-Qur'aniyya anasema fa'atba sababa, alikuwa anatafuta maji fulani hivi ya wakinywa wanaishi muda mrefu sana. Hatta balagha maghariba shams, akaenda mpaka magharibi, yeye akafika pale magharibi, yani jua linapozama. Wajadaha tagharubu fi ainin hamiatin, akaona kumbe jua linazama kwenye chemchemi ya matope mazito. Wajada indaha qauma, akawakuta watu wasiopenda dini. Mwenyezi Mungu akampa amri, ukitaka ua, ukitaka walinganie, ukitaka waache. Atajua mwenyewe aliwaacha au alifanya nini, lakini alifika jua linapo, kisha akafunga safari akaenda jua linapochomoza. Wajua jua lina miujiza mikubwa. Lile jua mnavyoliona likiwaka lina miale, lina mishale inatoa 1, 2, 3, miale mingi. Huu moshi unaopanda huku chini unaenda kutengeneza mawingu, yale mawingu yanakuwa mabarafu magumu kama chuma. Ile miali ni mikali sana, mwali mmoja ukipita dunia yote inaungua, mmoja tu ukipita. Lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu ile miali inapiga kwenye yale mawingu, lile wingu linayeyuka, yanakuja mvua. Ndio maana ukiona jua likiwaka sana, mvua lazima inyeshe. Na unaweza ukakuta kiwingu kama huu mkono tu, angalia kudra ya Mwenyezi Mungu, kama huu mkono ndio kitanywesha kiwalani nzima. Mwenyezi Mungu angejalia jua lingeweka kwa ukali, yakayeyuka yote yale, dunia yote ishakuwa maji matupu na watu washaangamia kabisa kabisa. Sasa jua ni sayari kubwa mno. Huyu bwana alifika sehemu akashangaa, akafika matli ash-shams wajadaha tatlu'u ala qaumin lam naj'al lahum min duniha sitra, akakuta jua linachomozea watu hata kizuizi hawajawekewa. Hawa si watu wa kawaida, yani jua linawapiga wao kuanzia asubuhi, wamelegea, wafanyi maisha wao, kazi zao usiku, usiku ndo wanaanza kupata nguvu, asubuhi wamelegea hoi taabani. Alikutana na viumbe hivyo, kisha akasogea mbele hata balagha baina saddaini, akafika sehemu kuna milima miwili kama ile milima ya Maka, Safa na Marwa. Wajada min dunihima qauma, nyuma ile milima kuna watu wa sampuli nyingine, binadamu. Wale watu la yakaduna yafqahuna qawla, ni binadamu lakini dunia zingine hizo. Kwa hiyo hata lugha hatufahamiani na wao, unachowaeleza hawaelewi. Na usishangae hivyo Shekhe, hichi kisa cha Nabii Musa, ahfadhuha ana wa tahfadhuha anta, Mimi nimekihifadhi na wewe umekihifadhi. Ni sisi tu. Nyumati zilizopita hakuna hata umati mmoja hizi habari wanaweza. Yaani wakihadithiwa jambo hata mambo mawili tu, wakimaliza pale pale washapoteza. Yaani sisi tulivyo ni mfano wa mitume alayhi salatu wasallam. Tuna maarifa makubwa sana, japo wadogo wadogo. Lakini miongoni mwa karama zetu sisi, Mtume wakati anakwenda Isra ambia pia miongoni mwa mambo aliopewa, kuna watu utafikiri wana vitabu katika mioyo yao. Haya juzi taifa, kitoto kidogo miaka 10 kimehifadhi msahafu mzima. Watu wa zama hizo hawawezi hata aya mbili hazihifadhiki. Si nikwambieni kabisa. Kwani hata hizo detail mambo ya peponi na motoni si mnajua nyie tu? Wafikiri waliopita wanajua? Hawajui. Usiende mbali, hao watu wa Nabii Musa na Nabii Isa, habari za Adin na Thamudi hawajui. Kama kuna Nabii Saleh, kuna Nabii Hudi, mnajua nyinyi tu. Wao hawajui chochote kabisa. Mitume wao hawajawasimulia, na hata akisimuliwa hawezi kushika. Huu umma una mambo mengi. Nabii Ibrahimu miongoni mwa mambo aliyoyaomba, waja'alni sidqan lisana sidqan sidqan fil akhirin. Aliomba hilo Nabii Ibrahim, pamoja yeye ni Khalilur Rahman. Aliomba, basi naomba kama siwezi kujaliwa kuwa wafuasi wa umma huo, basi ni kheri nitajwe tu, wawe wananitaja. Dua ikatiki. Ndio maana kila mkisali Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Ili aliomba halijajalija. Wabarik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim. Nabii Musa kaomba asa aje kuwa raia, lakini hakuruhusiwa tena. Mungu aambia ridhika. Huu umma mwingine shekhe, hata hii saumu, si mmeambiwa peponi kuna nini? Katika milango ya pepo kuna babu Rayyan. Unajua safu za kuingia peponi siku ya Kiyama ziko 100, sawa? Safu 80 peke yao ni ummati Muhammad. Alafu pia sisi ndo wa mwanzo kwanza kupewa hesabu kabla ya nyumati nyingine, japo zimetangulia. Sasa sisi ndo tumefanya kazi kweli kweli, kwa sababu hata hiyo saumu, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, nyinyi tu ndo mnafunga saumu hizo. Haya waliopita kabla yenu nyinyi, ufikiri walikuwa wanafunga kama nyinyi? Mtu anafunga leo hali mkate, ndo saumu hiyo. Vyote anakula, lakini samaki sigusi. Nini? Niko ndani ya saumu. Kila kitu atakula, lakini maziwa tu sinywi, ndo saumu. Lakini ninyi mnaacha kila kitu mpaka vya kunywa. Kwa hiyo mjisikie raha kidogo kuzaliwa katika umma huu bila kupeleka application letter yoyote ile. Hatuelewi sasa hivi, lakini kesho yani tutaona ni neema sisi kuwa kiongozi wetu ni Mtume Muhammad. Tumemaliza kila kitu kabisa. Sasa ikiwa sisi tuna mambo mengi, tamam. Sasa hiyo fikiri ilikuwaje? La mwanzo tu, yeye ni rahmatan lil alamina. Dunia ilikuwa ina ugomvi, ina tabu. Miongoni mwa ugomvi, hata idha balagha baina saddaini, alipofika katika ile milima miwili, nyuma sikakuta watu. Wale watu ambia ya dhal qarnain inna yajuja wa majuja. Hapa tulipagusa wiki iliyopita, kuna viumbe wanaitwa Yajuja wa Majuja. Mnajua Yajuja wa Majuja ni wanani? Nabii Nuhu aliingia na watoto wake watatu kwenye jahazi, Sam, Ham wa Yafith. Sam Abul Arab, Ham Abul Habasha, Yafith Abul Rum. Mtume anasimulia watoto wale, mtoto wake anaitwa Sam kazaa Waarabu wote, Ham kazaa watu weusi wote. Huyu Yafith alizaa watoto Roma. Hawa walielekea wapi? Mashariki. Huyu mtoto huyu Sam, watoto wake walielekea mashariki, na watoto wake walikuja na maajabu kidogo.
Kwanza walikuwa na vyuma mikononi, walikuwa ni wakubwa, lakini wana macho madogo mno. Yoyote mwenye mwili mkubwa afu akiwa na macho madogo ni mtata, awe ni mnyama awe ni binadamu. Mpaka wanakula watu, wanakula mimea, mpaka wengine wakaongeza na masikio makubwa sana, mpaka kiasi sikio moja anatandika analalia, sikio la pili anajifunika kama blanketi lake. Viumbe wa ajabu sana hawa. Alafu hawafi leo wala kesho, mpaka aone mjukuu wake wa 1000 ndo anaondoka duniani. Hao walikuwepo kabla ya Mtume na walikuwa wanafanya ufisadi mkubwa, wana damu ya moto. Mtu mmoja mwenye ikhlas na neema ya mali anaitwa Dhulkarnain akaambiwa, sasa hawa Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardh, wanaleta tabu. Zamani mvua ikinyesha inateremka mvua ya samaki, ilikuwepo zamani. Basi wale samaki wakinyesha wanapata riziki, wanashiba. Ikija kiangazi, mvua imechelewa, wanaanza kula watu. Oh, oh. Sasa hawa viumbe tunao hapa wanatuharibia ardhi. Fahal naj'al laka kharajan, tukupe pesa kidogo, antaj'ala bainana wa bainahum sadda, tutengeneze ukuta kidogo tu, tutakufa tutakwisha. Na walikuwa wana shida kubwa viumbe hawa. Qala ma makanni fihi rabbi khair, akasema kwa kweli Mungu mimi alionipa ni bora na uwezo, sina njaa ya pesa zenu, msichangishane. Fa'inuni biquwwatin, mimi nataka ushirikiano wenu tu basi, kikutumbeni kazi fanya hivi. Atuni zubra alhadidi, hebu nileteni vipande vya chuma hivi, alafu niwashieni moto, nitatengeneza jambo kubwa. Akatengeneza ukuta madhubuti, umeanzia Babili Iraq, chini yake unampita mto unaitwa Naili Euphrates, ambao mto huu umetokea peponi. Chini ya ule mto akatengeneza ukuta, ule ukuta ukaenda mpaka China, mpaka China umefika ule ukuta. Leo ukiutizama una rangi nyeupe kama mabarafu. Si unaona ili tofali la kawaida hii ni nini hizi? Nchi 5. Lile tofali lake la chuma mita 5, tofali kubwa sana lile, ukuta mkubwa. Baadhi ya hikaya wanasema wazee wa zamani wa kale wa China walitengeneza shauri ya vita, lakini wengine wanasema la, ndo ukuta alotengeneza Dhulkarnain. Atuni ufriqa alayhi qitra, alimimina lisasi na ule moto. Qala, asema famastata'u an yadhharu, ukuta wenyewe unateleza hivi. Wale viumbe wana miguu mikubwa, mikono midogo kama wanyama, lakini binadamu wakawa hawawezi kupanda tena, wakishika wanateleza. Wamastata'u lahu naqaba, pamoja na vurugu zao kutoboa si chuma cha kawaida, hata bomu haliwezi kuvunja, hata chochote katika dunia kiwezi kuporomosha ule ukuta. Maana wangeweza wangeleta kiyama, wala kutoboa viumbe wale, yani katika viumbe wenye nguvu kuliko wote ni wale katika binadamu, kutoboa hawakuweza. Qala hadha rahmatun min rabbi, kufanya hivi si kwamba nina pawa nina mamlaka, ni rehma ya Mola wangu. Ile Allah aliposema inna makanna lahu fil ardh wa atainahu min kulli shay'in sababa, tumempa uwezo katika ardhi na tumempa njia ya kufanya kila alitakalo Mfalme Dhulkarnain. Tamamu eh? Sasa asema hii ni rehma ya Mungu. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu daka, ikija ahadi ya Mungu atauvunja. Ahadi yenyewe ni kiyama, kupulizwa baragumu. Wa kana wa'du rabbi haqqan, ahadi ya kiyama ya Mungu itakuwa ya kweli. Sasa viumbe hawa walizuiliwa wote kwa sababu ya Mtume Muhammad, ili dunia iwe ina raha, iwe ina amani. Na leo unajenga nyumba yako kama uko peponi. Ingia Masaki Sheikh, ingia Mikocheni, ingia Zanzibar, ingia Ulaya, mijumba watu wanaigiza pepo na amani inatulia. Hii yote ni rehema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tulivyosema Mtume alipopasuliwa kile kifua chake Hakutolewa uchafu, baadhi ya ulama wanasema aliondoshewa nasib, fungu katika rehma isipate kumpata Iblis, kwa sababu ingekuwa marsalnaka illa rahmatan lil alimina, ingekuwa ni jamu ya alim, lakini lil alamin jamu ya alam, ingekuwa alimina binadamu tu, lakini alamina ulimwengu mzima, tena si ulimwengu mmoja. Sasa Iblis asipate ile nasib, ndio mtume akapasuliwa kile kifua. Sasa Ibilisi ni kiumbe mbaya sana. Kwa hivyo Dhulqarnaini peke yake ndo anajua magharibi ya dunia na mashariki. Sasa pale Jabali Tuwa ambapo Nabii Musa alifika, wengi wakifika pale huona kama jua linachomoza pale, na watalii wengi wanakwenda, lakini sio sahihi. Panapochomoza jua alipafahamu Dhulqarnaini peke yake, na aliingia mpaka ulimwengu ambao hakuna mchana sehemu hiyo, na binadamu akipita lazima afe. Lakini yeye kwa sababu aliombewa na malaika pamoja na Khadr, waliingia huko ambako inshallah katika hadithi yao tutakuja kudhukuru. Lakini Nabii Musa alayhi salam alipofika pale kupanda masaa 4, na wanasema wengi hupanda kwa ngamia, Kuna mawe na nini, kapanda kwenye mlima yule, alipofika juu kaona pango ndani. Ile kuona lile pango, Nabii Allahi Musa akashangazwa na pango lile. Kuchungulia ule moto pale ndani, akaona moto upo kweli, alowasha haonekani, na si moto wa kuwashwa, moto unatoka kwenye mti, mti unawaka. Falamma ataha nudiya ya Musa, alipoendea moto ule akaitwa Musa. Hata wewe lazima ushtuke, alafu huoni anayekuita. Alafu usiku, inni ana rabbuka, mimi ndo nilokuumba, mimi Mola wako. Kisikia Mwenyezi Mungu ndo mimi ninakuita. Fakhla'na alaik. Hapa Nabii Musa aliongea na Mwenyezi Mungu Na kule mbinguni mtume naye alienda kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Hii inatuashiria Mwenyezi Mungu popote yupo tu anapatikana. Kazungumza na Nabii Musa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini aliamua azungumze na mtume huko juu. Fakhala'na alayk innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu kanda mbili, hakika wewe uko sehemu tukufu. Sehemu tukufu, kuvua viatu ni sheria ya nyumbani, wala si sheria yetu, lakini sheria yetu imebadilika hivi sasa kutokamana na mazingira. Kwa hiyo tukivua viatu pia inapendeza, wala si hoja kwamba Nabii Musa alivua viatu, ila kuheshimu sehemu safi ukavua viatu ni jambo la sawa. Kwa hiyo msikiti huu hata ukavunjwa, mida mkiwanja kipo, basi uruhusiwi kuingia na viatu, na sehemu zingine boka, sehemu ya kusalia, na makaburini pia haifai kuyakanyaga, kuyakalia, kuingia na viatu makaburini. Watu wakienda kuzika kanyaga kanyaga ovyo tu, hapana, si sawa, si sawa. Wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha. Mwenyezi Mungu alimtaka Nabii Musa asikilize atakayomueleza. Akamueleza mambo mengi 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 mengi, kisha akamwambia, wama tilka biyaminika ya Musa, umeshika nini mkononi? Qala hiya asaya, akasema ni bakora yangu. Atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami waliya fiha maaribu ukhra, ni bakora ya kutembelea, ya kuchungia, na kwa kweli na mambo mengi yale aliyoyaona katika darsa iliyopita. Qala alqiha ya Musa, Mwenyezi Mungu akamwambia hebu idondoshe. Faalqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, alivyoidondosha ikabadilika ikawa alama ya nyoka, tena mwenye kwenda mbio kweli kweli. Akaambia khudhha wala takhaf, Nataka umkamate nyoka tena. Fimbo imegeuka nyoka, mkamate. Sanuiduha sirataha alula, tutairudisha kama mwanzo. Jamani, wanyama ni wengi ambao Mwenyezi Mungu kawaumba, lakini hakuna mnyama anayetisha kama nyoka. Mnasemaje? Japokuwa wengine wanaogopa sana kinyonga, lakini nyoka ujipange Sheikh. Nyoka ni alama ya uovu, na wachawi wao wengi rafiki yao mkubwa ni nyoka, na mambo ya kiubaya ubaya yote nyoka. Nyoka ana roho mbaya sana. Wale wa Chinese hawajaona chakula, baadhi humla nyoka, tena kobra yule. Sasa yule nyoka yule wakimkamata wanamuingiza kwenye freezer mzima mzima. Sasa akiingizwa kwenye freezer, wanafungua kidogo afu wanafunga kumchezea. Sasa anakuwa na hasira nyingi, unajua sumu yake inakuwa mkiani nyoka. Sasa ile sumu inahama, inakuja, inajaa yote hapa, anaweka tension na hasira nyingi, atakayefungua tunaondoka naye. Ana hasira kubwa sana nyoka, sana sana sana. Sasa ile sumu inapanda inapanda inapanda, then mpaka anaganda anakufa. Alafu wakija wanamkuta kisha kufa, kwa hiyo wanakata tu kile kichwa na ile sumu huku wanakula tu, hakuna sumu tena. La, wasingefanya hivyo wasingepona hata kidogo. Maajabu ya nyoka huyu,
Wanasayansi na hao waloko ndo wanaitumia hiyo Wachina.
unaona eh? Na vile vile nyoka ni adui wa mwanadamu toka enzi. Nabii Adamu alipofukuzwa peponi, wa unzilatil hayya, na nyoka alitimuliwa, kwa sababu nyoka alitengeneza dili la kumdanganya mama Hawa, akamponza mumewe. Kwa hiyo pia nyoka amechangia sisi kutuondosha peponi, na ndio maana Mwenyezi Mungu miujiza yake, pua zetu hizi kaziinamisha chini, kuna maana kubwa, kwa sababu nyoka kama kobra akitema mate yake ya sumu, we unaona usichome mpira macho hayo nyoka unawashwa, lakini yeye lengo lake si macho. Lengo lake kubwa anataka aingize kwenye pua, ipande kwenye udongo uondoke. Ndio maana kuna wale nyoka kama Black Mamba, yeye anagonga utosini kabisa, ana sehemu ya kukugonga. Kijana simama, nagonga. Nchi kama Tabora, mikoa kama Tabora zamani walikuwepo wengi watu wanakufa. Kwa hiyo ilikuwa mtu akienda achemsha uji kwenye chungu afu anabeba, kipita chini ya mti lishashuka lishaungua. Watu walikuwa wanaondoka sana. Na miujiza ya nyoka ni alama ya shetani, ana power. Nyoka akikugonga utashangaa kijoka kidogo kama kidole hichi, lakini shati udondoke mpaka kule, huwezi kusimama. Ndio nyoka alivyo. Yaani wewe ta ukijiona umedondoka kule, huyo ushagongwa na nyoka. Kama huwezi kuelewa hilo, watch hayawanati, zile picha za wanyama, utashangaa nyani kaenda kudondokea kule. Sio nyani, tembo, kobra mdogo tu anamtupa mpaka kule. Wanapawa, wanapawa, lakini pia wanatisha. Ndio maana kule kaburini tungeambiwa ukifika kaburini utakutana na mamba, utakutana na simba, hata uogopi sana, lakini na nyoka utalala naye, sema Allahu akbar, nyoka tena. Sasa nyoka ni ishara mbaya mno, na uchawi wa nyoka ni uchawi mbaya. Nabii Musa bakora yake ikawa nyoka, ni huyo Allah tu, lakini alikuwa ataka kukimbia, na Mwenyezi Mungu akamwambia usikimbie, tunajua anachemsha damu nyoka, ila nataka uzoee jambo, mchukue wa anta minal aminina. Najua nyoka Mwenyezi Mungu alichomjalia hana mikono wala miguu. Wewe nikwambie nyoka alivyokuwa na hatari, lakini anatumia kifua kuua mtu, na akikuua au akikukamata
Au anakimbia
anakimbia sana. Sheikh Hamisi nilimwalika leo, nitaka niende naye sehemu hiyo, sehemu ambayo nitaka niende na wewe, na fensi kubwa mpaka mwisho wa zile tiles.
Ajabu ya Rahmani, nyoka wanaingia Sheikh, wanaingia nyoka, anaruka na anaingia. Nyoka ni mnyama wa hatari sana. Nyoka kama chatu huwa ana mfupa kwenye mkia, na huwa akimkamata mtu humpiga ule mfupa kwenye makalio yake, afu anamzungusha anamleta. Na ukijua ni shetani yule, lazima akulete mdomoni pale, anakutisha, anajua unafadhaika, anajua uovu anaofanya, na mara tu anakuua. Hana mikono wala miguu, lakini ameshindia vyenye miguu. Mwenyezi Mungu atukinge na nyoka kaburini, ake huu mtihani mkubwa sana. Kuna hekaya moja anasimulia, alikuwa mja wa Mwenyezi Mungu anapita sehemu, aitaka kusali pale Maka, na huyo ana sifa ya ukweli. Anasema alitahiniwa kidogo, wakati anapita njiani kakutana na nyoka bwana. Nyoka kasimama, anasema la ilaha illallah, hawa si wakuuawa hao. Alafu yule nyoka akatoa salamu, Sheikh, salamu alaikum. Akasema wa alaikum salamu, hujambo? Akaambia alhamdulillah, na shida. Ambia shida gani bwana? Ambia si unajua sisi wanyama tunakulana, njaa imenishika, kuna joka kubwa lina vitoto vyake nimekula, sasa ananikimbiza ataka na mimi aje anile. Sasa wewe nimekuona ni mja wa Mungu na roho nzuri, naomba hifadhi Sheikh. Akasema he, sasa nitakuhifadhi wapi wewe mdudu wewe? Alikuwa na mfuko wake wa vitabu, amebeba mashafu, kashikia hivi, ambia basi ingia humu nitakutupa mbele. Ambia humo Sheikh siwezi. Kifuko hicho. Akija ile sauti yake inaangamiza, akija tu hapa akinguruma, mimi natoka nishaliwa. Omba msaada bwana, nisaidie. Nimuingize kwenye mfuko wa kanzu tena. Akaambia sasa kwenye mfuko, ambia humo ndo siwezi. Sasa utaka yake nini na wewe nyumbani kwangu? Ambia iko sehemu nataka unihifadhi. Wapi? Ambia nataka unimeze nikae tumboni mwako. Akaambia ha? Ambia ndio. Nikumeze? Ambia naam. Awacha nsali raka mbili, hizi si jambo jepesi. Anasali, anatoa salamu, salamu alayhi, ile salamu alayhi, kaingia yule nyoka mzima.
Maisha
Ambia shukrani, Allah kulipe badali.
kwake.
Ile amemmeza tu, anasikilizia tumboni, likapita joka kubwa sana.
Shilingi 90,000.
Likaambia, we mja wa Mwenyezi Mungu, msema kweli wewe, mcha Mungu usiosema uongo, hujamuona nyoka mdogo kupita hapa? Akaona shughuli, nimemuona. Ambia ehe, popote alipo napasua naingia, yuko wapi?
Vidonge na kunywa
Akaingiwa na udhaifu, mbele nilimuona akipita hivi.
ya unga
Akasema naenda kumkamata na nisipompata nitarudi Sheikh.
sio kwenye uji au kwenye chai.
Akaenda mbio. Alipoenda mbio huyu bwana akamwambia, we nyoka mdogo, nishakusave ndugu yangu, naomba utoke niwe na amani, uende zako hivi. Yeye kashaenda hivi. Yule nyoka akamwambia, hakika nakushukuru kwanza kwa wema wako mkubwa, na Mwenyezi Mungu atakulipa.
Nikatumia asubuhi kama vidonge viwili.
Ambia ndiyo nitalipwa, stori nyingi toka sasa. Ambia kwa bahati mbaya shekhe, nina njaa hatari, kwa hiyo siwezi kutoka katika tumbo lako mpaka lile maini yako yote na figo zako. Ambia la ilaha illallah. Ukisikia wema unazaa dhambi ndo hivi.
Yeye anazitumia.
Nisaidie bwana, fadhal. Sasa nyoka bwana ni jambo baya. Qala alqiha ya Musa faalqaha faidha hiya hayyatun tas'a. Qul qala khudhha wala takhaf sanu'iduha sirataha alula. Basi Nabii Musa akaenda kushika joka lile, likabadilika likawa bakora. Wadhmum yadaka ila janahika takhruju baydha min ghairi su'in ayatan ukhra. Kisha akaambiwa aingize mkono hapa kwenye kwapa, ukatoka mwangaza mkali sana.
ambao hauna ugonjwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, hii miujiza miwili ni silaha, nataka uende ukamlinganie Firauni. Nabii Musa asema, kwani yule bwana hajafa? Akaambia ndo kazidisha vituko. Asema, ya Rabbi tafadhali, mimi nishaua mtu na kesi kwake, mimi nataka niingie kimya kimya, naomba mtume hata ndugu yangu Haruna aende yeye. Akaambia, wewe, yeye Haruna atakuwa msaidizi, wewe ndio utakuwa mtume na nabii, yeye atakuwa nabii tu atakusaidia, lakini lazima uende. Nabii Musa baada ya kupewa, baadhi ya wanachuoni wanasema pale ndo alipopatia utume pale. Pale ndo alipata utume. Sasa basi pale pale alitoweka, hatujui alipitia wapi na hajarudi tena pale kwa mke wake. Sasa bibie kadhaa Wasamaria wema wakasema, huyu mtoto mumewe katoweka, tumrudishe kwa babake. Wakamchukua wakamrudisha Madian, mkewe Nabii Musa na mtoto. Nabii Shuaibu kupewa information ile akatambua, akasema tayari mwanaume yupo kazini, kashapokea majukumu tena, ashakuwa mtume na mimi sasa basi tena. Nabii Musa akaenda, wanasema aliingia siku ya sikukuu pale kule kuna celebrate siku ya kumuadhimisha uungu wa Firauni, lakini aliingia usiku akawakuta nyumbani wanakula chakula cha usiku, hasa mama yake. Mama yake akalia, kashangaa, mwanangu kumbe mzima hujafa miaka 10 mingi na hawana taarifa wala habari yoyote. Ambia mama, mimi mzima na nimekuwa mtume. Mama yake Nabii Musa, haya kama mnakumbuka tulizungumza wakati anamuingiza yule mtoto baharini, alimwambia Mwenyezi Mungu usiniangushe na kuamini ulichoniambia. So tuliona aliambiwa sauti, faqdhi fihi fi tabuti waqdhi fihi fil yammi yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun la, mwingize kwenye sanduku, mwingize kwenye maji. Inna raduhu ilaik, takurudishia. Wajailuhu minal mursalin, tamfanya mitume. Akamwambia sasa nishakuwa mtume. Wanasema ni mtu wa kwanza kumwamini mtoto wake, akawa amemwamini. Na kaka naye yuko wapi? Asema kakako ni waziri kwa Firauni kule. Ambia waziri tena, nimemletea utume. Huo waziri auache, ambia ndo mfuate kule. Ndo akakuta watu wapo katika maandalizi ya sikukuu, wakamuona Nabii Musa wakamshangaa. Nabii Musa akalingania uwanjani, Haruna pale pale akameguka akaja, akamuonesha ishara Firauni ya mwanga na nyoka. Firauni akachanganyia watu habari, akaambia huu ni uchawi, na wakashauriana tufanye nini, mtoto kaja kivyengine. Wakasema tuwatafute wachawi dunia nzima. Wanasema kila pembe ya dunia walitafuta wachawi wakubwa, mpaka Saina Haruna akamwambia mdogo wake, na wajua hawa mimi mdogo wangu ana habari, lakini Nabii Musa ambia tulia, wacha nikuoneshe hii bakora ni kitu gani, hiyo siku naihitaji. Nabii Allahi Musa aliwafuata wachawi katika chumba chao akiwaambia, wailakum la taftaru ala Allahi kadhiba, na kuonyeni mapema msije mkamzushia Mwenyezi Mungu uongo. Fasa yushitakum biadhabin wa qad khaba man iftara, utapata adhabu mbaya na hivi na hivi. Asema wasarru najwa, ikaanza minong'ono ile ya chini chini, waliogopa, lakini aliwapiga mkwara. Wanaulizana, huwa nabiyun amisahir, huyu mtoto nabii au mchawi? Wasarra najwa, wakasema ajaribiwe kabla, tutengeneze mazingira ya kuiba ile bakora, tukishindwa tutajua kuna nguvu za Mungu. Yule wanayemwamini wakamtuma usiku aende, na Nabii Musa haitupi ile bakora kabisa, haitupi ile bakora. Na ndio maana tabuti, lile sanduku la Bani Israili, lile sanduku katika Suratu Bakara kuna sanduku lao, walikuwa kila wakipigana vita wanalibeba lile sanduku wakiamini lina baraka ya kushinda. Siku moja lilichukuliwa na Wayemen, wakaambiwa wamkubali Nabii Daudi, alama yake atakujieni na lile sanduku.
Lile sanduku ndani yake lilikuwa na mabaki mataraka ali Musa. Kuna vitu vya Nabii Musa, mlikuwa mna viatu vyake, mlikuwa mna ile bakora yake, mlikuwa mna nguo zake, vilikuwepo mle.
Onyesha tu majina.
Ni vitu muhimu sana hivi. Bakora ile imetoka peponi, ile alikuja nayo Sayyidina Adam, si mchezo, si kitu cha kawaida, wala si kitu cha ubabaifu kwamba ile tuambieni bakora ya Nabii Musa ni ya mti gani? Uko wapi huo mti?
Majina yako mawili na sehemu ulipo
Hakuna hiyo habari. Imetoka mbali sana. Kifupi, mpambano ulivyokuja, yule alivyojaribu kwenda kuiba ile bakora, ikabadilika kuwa nyoka, ikamtisha mchawi. Pale pale akamwamini Nabii Musa. Kaja akawapa habari wachawi wenzie, wakakataa. Kaambia we muoga, hata hujaenda huko. Yeye hakwenda kwenye mpambano. Mwisho mpaka ikafikia siku ya mapambano makubwa, kachukuliwa kamba na vijiti vikatiwa dawa.
jina
Takhyir, kaonekana mazingaumbwe, nyoka wamejaa sana, watu wanashangilia ovyo.
yuko chini tu unashinda.
Nabii Musa mwenyewe aliogopa, lakini wanasema yeye aliogopa watu kufitinika, wasije akamwona huyu bwana ni Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia la takhafu innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sanau, achia bakora hiyo, usiogope, utakuwa juu tu. Alivyotupa ilitokea nyoka, wanasema Nabii Musa mwenyewe hajai kuiona hiyo nyoka, akatahamaki kweli kweli, na wale wachawi hawajai kuona dude kama lile pale. Wenyewe waliamini wote, na baadhi ya watu. Firauni akaendelea kupinga, akatengeneza hasira, akazidi kuua. Ndio yakatokea mambo kama saba ya kumtingisha. Kaja tufani, upepo. Hali ilivyokuwa mbaya, akamwambia Musa, nitakuamini, mwambie Mungu atulize. Ilivyoondoka adhabu ile, akazidisha fujo. Ikaja nzige wanashambulia mazao, ikaja chawa, ikaja vyura, ikaja mambo mengi mazito mazito. Hakuweza kuamini, yeye anang'ang'ania uungu tu ni wake. Basi akatokewa na viumbe wawili, akatokewa na Ibilisi mwanzo, kisha akatokewa na malaika Jibril. Ibilisi alikuja na kibuyu cha asali, akaambia, wewe Mungu mtu wewe, unaweza kugeuza kikawa dhahabu hichi? Akaambia, wewe hebu fanya. Ibilisi akakigeuza kile kibuyu. Akaambia, na wewe? Ambia, mimi siwezi. Ibilisi alimtukana sana Firauni, we mjinga kiasi gani we, hata hichi kukigeuza uwezi, afu unajiita Mungu, uko sawa we? Akasimangwa na Ibilisi, ambia sote ni waovu, lakini we umepitiliza. Ibilisi akamwambia, haya maneno unayoyang'ang'ania ya ukuu ya ungu yana mwisho wake, atakuponza hapo, umeenda pabaya. Hakusikia. Alipotoka tu Ibilisi, akaja Jibrail kwa sura ya kibinadamu, akamwambia, naomba nikuulize swali moja, hivi mtu akijiita Mungu mbele yako utampa adhabu gani? Akaambia, adhabu nitakayompa sitotaka afe mara moja, ila nitamtesa muda mrefu kwenye maji ili kifo chake kichukue distance, sitaki afe mara moja, kosa kubwa. Hakujua kama ni Jibril. Akamwambia, mzee, maneno mazuri, hebu niandikie afu nitilie saini ya muhuri wako. Ameniandikia. Akamwandikia, akatia saini. Anambia shukran, naondoka. Siku hiyo baada ya mitihani mingi kutokea, mtihani wa mwisho ambao ulikuwa ulimtingisha, ule mto Naili ukawa damu tu kwao wao tu. Bani Israeli maji ya kawaida, wao damu, hajanywa maji siku zote. Hapa alisalimu amri, akamwambia Musa, tumalizane, chukua watu wako Bani Israeli, mimi siwezi kuamini dini yako. Kwanza we ni mtoto, nilikulea, una mapungufu yako, uliua mtu, nimekuachia achia, tunaenda zako. Nabii Musa aliwaambia Bani Israeli, huyu anageuka huyu, fajalu buyutakum qibla, tieni alama zenu, nyumba zenu alama. Bakizikuwa kama kiwalani, hajulikani Bani Israeli ni ipi. Usiku iwe rahisi kupitiana, tuondoke. Waliondoka usiku, walikuwa 600,000 wanaelekea Palestina. Ile kuna kucha asubuhi, mji umetulia, hakuna anayefagia barabara wala nani. Akashauriwa na Hamana. Hamana alikuwa kabila ya Kisomali. Angalia hawa watu wamekimbia, tuwafuate bwana, warudi wafanye kazi. Sasa wana magari ya kisasa ya enzi hizo, mara moja akakamata.
Lakini Bani Israeli wakati wanaondoka walienjoy, waliagana na mateso, wakasahau kuteswa na kurudi. Mara wanaona nyuma wanafuatwa, ile kufuatwa wakasema sasa hii ni hatari kubwa. Nabii Musa akaambia msiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu ataniongoza. Aliambiwa apige bakora kwenye maji. Alipopiga bakora, ndio zile challenge zinazokuja. Sehemu gani duniani ilipiga jua mara moja na haitopiga tena? Ni ile sehemu ya Nabii Musa. Kwa hivyo pigwa ile maji, jua lilipiga katika ardhi ile, waliingia mle ndani. Wakati wanavuka, akaja Firauni akamwambia Habana, unaona habari hizi, huyu mtoto sasa anakufuru kweli kweli, na mimi siwezi kumfuata, maji haya yakirudi. Lakini kaumu anawaambia, angalia, biizzati wa jalali, heshima yangu maji yote yameacha njia. Lakini kuingia alikuwa na akili, anaogopa. Akaja Jibril kwa ghafla, alikuwa amepanda farasi wa kike, na farasi wa Jibril wa Firauni ni wa kiume, na wanasema muda mrefu hakupanda. Akafanya matamanio kwa farasi wa Jibril, akaanza kumkimbiza farasi wa Jibril. Anajua ni farasi wa kawaida, farasi kwa farasi wanakimbizana. Mtume sehemu hii asema kumbe hata wanyama ana fitna, mimi nilikuwa najua mitihani kwa watu tu. Akaulizwa wapi, ambia si yule mnyama alopandwa na Firauni alishika matamanio mpaka kashindwa kustahamili, taka kumbaka mwenzie, kumbe ni farasi wa Jibril, kiini macho. Angalia sasa Jibril alivyoona farasi anakimbizwa, huyu kaenda bila ya amri, na majeshi wakajua ndo kashaamrisha mzee kavurugwa, twende. Akamuingiza kwenye maji. Allahu akbar! Wakati anaingia kwenye maji, mtu wa mwanzo, mtu wa mwisho kuvuka katika watu wa Musa akawa mtu wa kwanza kuingia katika watu wa Firauni. Musa akaambiwa piga maji bakora. Alipopiga huku nyuma alikoingia Firauni, akaambiwa mzee, maji yanafunga nyuma, ukuambia kazaneni, nendeni mbele. Kule mbele Nabii Musa akapiga bakora yake, maji yakawa yanakuja. Wakati yanakuja maji yale yanafika karibu, akatokea yule mja wa siku zile ambaye alimwambia Firauni, akijiita mtu Mungu mbele yako utamfanya nini? Akatokea ambia, mzee unanikumbuka? Ambia naam. Unakumbuka haya maneno yako uliniambia, unayakumbuka? Ambia naam. Mbona kipindi hichi kigumu ndo unaniuliza una pressure na maji? Ambia ndugu yangu, mimi sikuwa mtu wa kawaida, mimi nilikuwa Jibrili. Sasa wewe mtu wa kawaida ungemtesa ambaye angejiita Mungu, na siku hizo ukijiita Mungu unafungwa, unauawa. Alikuwa anapenda sana hiki cheo. Sasa wewe umejiita Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, niambie nikufanye nini ndugu yangu? Mimi ni Jibril. Akamwambia, sikiliza Firauni, wallahi naapa nitakutesa, hajai kutokea mtu duniani akafa kwa mateso makubwa mfano wako. Mwenyezi Mungu kanituma mimi, nitafanya kazi hiyo. Jibril anamsimulia Mtume, anaambia ya reti ungekuwepo nilichomfanyia huyu bwana, sijui ungelia, sijui ungeogopa, sijui ungecheka. Nilimtesa, aliomba kufa, aliona kufa ni dili. Nilianza kumsulubu, manake ile jambo lilitokea saa 4 asubuhi, fi sadri nahar, sadri nahari saa 4. Anasema nilianza kumtesa saa 4, alafu roho yake nikaja kuichomoa saa 10. Aliteseka sana. Mwenyezi Mungu hana mchezo. Kila akitaka kufa, namtoa. Ambia Jibril usifanye hivyo, ni uwe Jibril. Ambia huwezi kufa, umekaidi wewe. Ishara ngapi? Ayatu 9, miujiza 9 Nabii Musa hujakinai nayo yote. Mangapi umeona? Ishara ngapi? Hujataka kuelewa, ngoja tukuadhibu. Mwisho alipotamka shahada akaambia, ihsani utakaofanyiwa na ni ihsani mbaya, na unajika bibananika litakuna liman khalfaka aya. Wewe tu wenzio wote wataliona samaki, wewe utakuwa alama na ishara. Inshallah tuadhinini kama muda umefika, tutaendelea au bado?
Inshallah. Wewe tutakufanya muujiza. Kuna kijana mmoja anaitwa Musa As-Samiri. Tayari?
Kila mtu azidi huyo kwanza hapa dakika 20.
Haya inshallah. Haya inshallah. Basi Nabii Musa, katika wale watu wake kuna bwana mmoja anaitwa Musa As-Samiri. Huyu Musa Samiri alibahatika kumwona yule mnyama alopandwa na Sayyidina Jibril, lakini pia akaona zile nyayo au zile kwato zipokanyaga, akawa anachukua anakusanya ule mchanga kila hatua. Walikuwa na upeo mkubwa wa kufahamu mambo. Sasa unajua Jibril yeye ni roho, Mwenyezi Mungu yeye kamuita roho. Mama Maryam wakati yupo kisimani, Allah asema fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiya, tulimpelekea roho wetu. Na Jibril, kuna mtu mmoja anaitwa Takia. Maana ya Takia, mcha Mungu, ni mtoto tu, wazazi wake walimpa jina kumuita Takia, lakini wala haendani na jina lake. Yeye kazi yake kubaka tu wanawake, kila mwanamke anayekutana naye lazima waende sawa. Sasa wanasema Jibril alivaa mwili ule wa yule bwana Takia kumwendea mama kule, naye yule ndo asema a'udhu birrahmani minka in kunta takia, najikinga kwa Mwenyezi Mungu kama wewe ndo yule Takia yule. Akamwambia ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zaki, mimi sio Takia unayemjua wewe, mimi ni mjumbe wa Mola wako, taka nikupe mtoto. Ndo akamwambia kaifa yakunu li ghulamun, mtoto nampataje? Walam yamsasni bashar, hizo tabia za kushikwashikwa sina, wala makubaghia. Naona maneno, na mimi si muashirati. Katumia neno hilo kwa sababu Takia si mtu mzuri. Asema pale maneno yale Jibril akabadilika, akamwambia basi mimi ni malaika, lakini niruhusu tu nishike nguo zako kidogo tu, shike tu. Akaambia ndo ili univue uniingilie mbele, la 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 la. Basi akamshika tu, ile alivyomshika tumbo lake pata usingizi, akapata roho. Kwa sababu Jibril alivyo, hata akija kuishika maiki kama hii unazungumza nayo inakuwa na roho. Jibril ndo alivyo hivi, akishika kitu tu kinakuwa kina roho. Jini au jan, jini maana yake ni kitu kisichoonekana, lakini ni mnyama au ni kiumbe ambacho kinaweza kubadilika na kujifananiza. Ndio maana tujikinge kwa Mwenyezi Mungu. Jini anaweza akajifananiza na punje ndogo ile ya sukari ukamnywa kwenye chai na akaleta madhara makubwa. Lakini pia malaika wana intikalia, pia wana tabia ya kubadilika badilika malaika. Kuna mtu mmoja pale Maka anaitwa Lihyatu Qalbia. Huyu bwana mzuri wa maumbile mashallah, aishi Madina pale, mzuri sana sana. Alafu na uzuri wake ilikuwa hakuna mwanamke anamkataa. Ametembea na wanawake wengi na wanawake wanamtaka yenyewe. Uzuri saa nyingine ni mtihani. Angalia Nabii Yusuf. Basi huyu bwana Lihyatu Qalbia alikuwa mzuri, alafu akaja kuoa wanawake wazuri. Wafikiri nini kitazaliwa? Basi akaja kuzaa watoto wazuri kuliko wazazi, alafu watoto wenyewe wa kike, tena si mmoja wala wawili, watoto 70. Lakini alikuwa na wivu, walikuja kuposwa ili waolewe. Basi ile wivu akawachinja watoto wake wote wale 70. Ha, unachinja watoto hawa? Ambia ndio mtu aje kumuoa mwanangu ili amfanye nini? Siwezi.
Siwezi. Lakini hakuna cha kumfanya kwa sababu alikuwa kwanza ni mfalme na pesa, ila wake zake walikuwa wanasikitika tu na kulia. Kwa hiyo jamii ikawa kama imemtenga Lihiyatu Qalbia. Then ndo chanzo akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume, nimefanya jambo kubwa, nimeasi na sina cha kufanywa, bora ningekuwa naweza kuhukumiwa, lakini mimi ni mfalme, wake zangu wanalia, bibi zao wanalia. Sasa nikislimu nikitubia, Mwenyezi Mungu atanipokea au nako nitatengwa? Ikashuka aya, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, ndio hivyo hivyo, la taqnatu min rahmatillah, waambie wale watu waliokata tamaa na rehma, waambie watu waliofanya madhambi juu ya nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, hakuna ruhusa ya kukata tamaa na rehma za Allah. Hii aya ilishuka kwa sahaba huyu Lihiyatu Qalbia.
Au
Sasa sahaba huyu pamoja na tabia zake hizo, kabla Jibril kila akija kwa mtume alikuwa anakuja kwa sura yake. Mpaka siku moja mtume kajiwa na Jibril, wakawa wanazungumza. Wakati wana muhadatha, pembeni akapita yule Lihiyatu Qalbia. Jibril akamwambia mtume, angalia angalia Muhammad, umemwona jamaa yule? Ah, mtume asema unanichanganya mimi nikajua ni Lihya, kumbe ni wewe bwana, kumbe umechukua sura yake. Jibril akamwambia, basi mimi nampenda sana Lihiyatu Qalbia, mpenda. Lau atana angekuja sasa hivi alafu angetupa salamu, mimi ningeijibu salamu yake. Kumbuka Jibril ni rais wa malaika, hivyo ningemjibu salamu, ningempa salamu, angepita tu hapa angetusalimia. Kisha Jibril akamwambia Mtume, lakini huyu atakuwa minasabirina. Minasabirina ni masahaba walipigana vita vya Hunain, ukatokea uvumi mtume kauliwa, sio Uhudi, Hunain. Watu waliposikia mtume kafa, kila mmoja katimua mbio nyumbani kwake, wakabakia masahaba wachache. Wakasema, fa in kana Muhammadin qad qutil fa inna Allaha hayyun la yamut faqatil an dinikum hatta yudhhirukum Allahu wa yansurunakum. Walisema maneno hayo, ikiwa mtume kauawa, basi Mwenyezi Mungu hafi, yuko hai, pambanieni dini mpaka Mungu akupeni ushindi au akunusuruni au na nyinyi mpate shahada muondoke. Lakini sisi hapa mpaka kieleweke, wacha tuwawe. Wale masahaba walipata daraja kubwa, wanaitwa minasabirina. Miongoni mwa wale Lihiyatu Qalbia alikuwemo. Kumbe Jibril anajifananiza naye, alikuwa anajua uko mbeleni atakuja kusilimu. Kwa Jibril akishika kitu kinakuwa na roho. Allah asema inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairum min alfi shahr. Hapa tatanazzalu malaika, wanashuka malaika, waruhu, roho naye anakuja. Sasa mtizame Sayyida Maryam alivyoshikwa tumbo, Nabii Isa akapata roho ya kuongea mapema. Roho ile roho aliongea mapema kabisa Nabii Allah Isa. Watoto waliozungumza uchangani maarufu ni wanne, lakini hasa ni 10 watoto waliozungumza. Wa mwanzo Mtume Muhammad aliomba dua akapiga na chafya na akamshukuru Mwenyezi Mungu na akarehemewa na malaika. Nabii Nuhu aliongea akiwa mchangani. Nabii Ibrahimu aliongea alipokuwa mdogo. Sahibu Jureiji, Mashatat binti Firauna mtoto wake, Shahida Yusufu. Huyo Saida Maryam mama yake Nabii Isa alizungumza ile maneno, alisemaje? Hadha qalat hadha huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighairi hisabi. Anasema aliyezungumza akiwa chini ya miaka miwili, hajaanza kuzungumza ile maneno hakuyazungumza utu uzimani, akiwa mdogo Saida Maryam. Taban. Sasa Jibril akikishika kitu kinakuwa roho. Kwa hiyo Musa Samiri akaona ule udongo Ulokanyagwa na yule farasi, akauchukua udongo kama ule akatengeneza ndama. Na ndama alimtengenezaje? Wanasema walivyovuka kwenye yale maji mbeleni, wakaona kule Nabii Musa alikotoka upande wa Madian, wakawaona ashabul aika. Ashabul aika ni watu wa Nabii Allahi Shuaib ibn Yashjan. Alafu aika ni sehemu ya misitu au ni masanamu. Kadhabat ashabul aikatil mursalin, wamempinga mtume wao. Imekuja mursalin, mitume wengi, kwa sababu sheria ukimpinga mtume mmoja sawa bin sawia, hukumu yako umepinga mitume wote, kwa sababu amilu fi muaskarin wahida, muaskari tauhidi la ilaha illallah. Mitume wote kambi yao ilikuwa moja na sera yao ilikuwa moja. Angalia hata ukisoma Qasas al-Anbiya utakuta dawa ya Nuhu ndo dawa ya Hud ndo dawa ya Saleh ndo dawa ya Ibrahima alaihim wa ala nabiyina salatu wassalam. Sera yao ni moja, maneno yao ni yale yale tu yanafanana. Kwa hiyo watu wa Sayyidina Shuaib wakakutwa na watu wa Nabii Musa wanaabudia masanamu au misitu. Allahu akbar. Sasa wamevuka kwenye maji na kuona nusra, maana wakati wanavuka kwenye yale maji, waanzalna alaykumul manna wassalwa, wakateremshiwa manna na salwa. Hawa salwa hawa ni makundi ya ndege yalikuwa yanashuka kutoka peponi, wanachukua tu wanakula. Lakini manna ni vitu kama halwa, wanaviona kwenye miti wanakula, lakini asili hivi vinatoka peponi, vitamu kweli kweli. Wakawa wanakula vitu kama hivi, hawajaona neema zote. Walivyopita upande wa pili kuwaona watu wa ashabu laika wanaabudia masanamu, baada ya kumshukuru Mungu tumeepukana na Firauni, wakaambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nabii Musa, tutengenezee na sisi masanamu ya vinyago kama jamaa wanavyoabudia. Hata miguu haijakauka maji, ukijua watu hao wana tabu. Silikwambia hawa bwana majahili wanasahau, eti washasahau tu. Nabii Musa alikasirika. Mnasemaje? Ambia hujasikia. Taka utengenezee miungu. Asema ise, yani mshasahau waliotuvusha kwenye bahari, hamshtuki hata na hili jambo. Akaambia bwana, wewe unaelewa, wewe unakuaga mgumu kuelewa. Walikuwa wakimkosoa. Akaambia shukrani, mimi siwezi kusema chochote na nyie, naomba niende miqatillah, niende Turi Saina nikazungumze na Mwenyezi Mungu. Allah anasema wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya wa nadainahu min janibi turil ayman wa qarrabnahu najiya. Wanasema najwa hiya almasara baina ithnain. Alipofika hapo Turi Saina, Nabii Musa akafunga saum siku 30 bila kufuturu, mutawaliati. Na somo hii Mtume pia alikuwa akifunga, inaitwa wiswali, lakini sisi tumekataza. Masahaba alijaribu akashindwa. Mtume alikuwa akifunga mpaka siku 6, siku 7 bila kufuturu. Masahaba alipojaribu, Mtume akamwambia, nani atakuwa mfano wa mimi? Mimi usiku nalishwa na ninanyweshwa na Mungu juu kwa juu bila kutafuna. Hii nyinyi hamwezi, na hata mkifanya ikubaliki, hizi ni hususia. Nabii Musa alivyofunga ilivyofika siku ya 28 hajala kitu, mdomo akauona mchungu, ajabu ya Rahman. Ikabidi atafute kipande cha mswaki aanze kuswaka. Siku ya 30 Mwenyezi Mungu akaja kumzungumzisha Nabii Musa, akaambia wala halufu fami saimi atyabu indi min rihil miski, basi ile harufu mbaya ulioitoa mimi napenda kuliko hata miski. Na mimi nitaka kuzungumza nawe, kwani umeiondosha? Itafute upya. Ikabidi aongeze siku 10, zinakuwa ngapi sasa? Huku aliwaahidi siku 30 na rudi, aliwaacha na Saina Harun. Ilipofika siku ya 31, 32 likaanza zogo. Huyo alituona si mayai ya kuku, ukituweka hapa hatuwezi kuondoka, sio? Mambo gani analeta pale? Ikatolewa fatwa, wakasema Tupo kipindi cha mtihani. Unajua wake zetu tulikuwa tunakaa nyumba ujirani ule Makibti na Bani Israili. Sasa wake zetu kuna mtu kaazima chanuo, kaazima dhahabu, kaazima mkufu kwa mwenzie, hakuurudisha, ni haki yao. Na maji yashajiunga na wengine wakbatu washakufa. Sasa hizi haki za watu tunapeleka wapi? Kusanyeni dhahabu zote jamanini, tuzizike. Kila mtu kile ambacho si chake wakakusanya pale, wakazika. Ile wanazika ndo akaja huyu Musa Samiria akachimbua. Alivyochimbua akayeyusha zile, akatengeneza ndama, ule mchanga wa roho sasa akamtia mdomoni, akapata uhai, akaanza kulia mo me, milio yote ya ng'ombe. Akawaambia watu wa Musa, mnajua kwa nini Musa harudi? Kaenda huko afu Mungu wake kamsahau hapa, huyu ndio Mungu wake, njoeni tuabudie sote. Nabii Harun anasema ya qaumi futintum, nyie mmepewa fitna, mtihani. Kundi kubwa likagawanyika, wakaanza kuabudu. Siku ya 40 Mwenyezi Mungu akazungumza na Nabii Musa. Wallahi muda ushatukimbia, tukome hapa. Wiki ijayo tutaendelea inshallah, kwa sababu kisa ni chetu na ni kirefu sana. Tukija tu kama tumesahau tukumbushane ili tuendelee hapa hapa, ila natiania tena wiki ile nilisema nitaenda huko kwa Gude, sijaenda, lakini kesho nakadan inshallah nitaenda, na nikienda nitakimalizia huko ili tuje na habari mpya. Mustaidun inshallah, inshallah bifadlillah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.